Mwenyekiti amezungumza mabadiliko ya watendaji. Ni kweli mabadiliko yanafanyika kule ya watendaji, na mmefanya vizuri pengine katika kuboresha maeneo baadhi ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba utendaji wake unakwenda sio sawa sawa. Sasa mimi nielekeze management kwamba wanapokuwa wanafanya utaratibu wa uhamisho wahakikishe kwamba wale watendaji wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine amefanya makabidhiano vizuri na aondoke amemaliza matatizo yaliyokuwepo, ndiye aruhusiwe kwenda, kwa sababu leo kuna changamoto nyingi kwenye kata zenu na kwenye vijiji vyenu. Wako watendaji wamefanya madudu kwenye maeneo fulani, leo wamehamishwa, wamekwenda huku, hata kukabidhi hajakabidhi vizuri, lakini hata kama amekabidhi bado kuna wanadaiwa wengine. Kwa mfano juzi hapa, kama mtakumbuka, tulipokuwa kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa alizungumzia vijiji viwili kutoka kule kata ya Bukoli. Kuna mtendaji ambaye anatoka kwenye kijiji cha Ntono, amehamishwa, amepelekwa sijui kijiji cha wapi, lakini ametoka kule ana deni inasemekana milioni 10 ambayo ndio ilikuwa ni michango ya wananchi kule, lakini harudi kwenda kukabidhi na wala hajasimamiwa, kwa sababu akikabidhi vizuri na taarifa ikaja ikaonekana kwamba fedha zile amezitumia yeye, maana yake halmashauri kwa maana ya mwajiri atalazimika kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba yule anarudisha fedha ya wananchi ili kuondoa matatizo mengine yanayoendelea. Lakini bado mwenyekiti alisema kuna kijiji kingine huko huko inaitwa Kana Ikina, naye yule mtendaji ametoka pale anadaiwa milioni 3, hajaripotisha vizuri. Sasa leo wako kule kwa siku kadhaa, labda kwa miezi au kwa miaka, huku mambo hayaendi. Shughuli za maendeleo leo umezungumza hapa shughuli za maendeleo kwamba wananchi wakianzisha mradi wao wachangie, wakifika mahala wakaukamilishe ule mradi. Sasa mambo haya lazima yashindikane. Mimi nielekeze wale wote ambao wamehamishwa, wale wote waliohamishwa wakaripoti, warudi kwanza wakakabidhi vizuri, na taarifa ya ukabidhi kule mheshimiwa diwani ashiriki, ili angalau kama kuna changamoto ziletwe kwenye halmashauri hapa, na kama huyu ataonekana fedha alizokusanya hakuzitumia, amezitumia yeye, maana yake irudi taarifa hapa kwenye halmashauri, na halmashauri kama mwajiri waone namna ya hizo fedha zitakavyorudi ili wananchi wakaendelee na shughuli zao za maendeleo.
Watendaji wa Ntono pamoja na Ikina nilikuwa nimeshaelekeza kule nyuma kwamba watendaji wale warudi walipe, na niendelee kusisitiza ofisi ya mkurugenzi, waandikieni barua waende wakamalizane na wananchi kule, na wasipofanya hivyo kanuni na taratibu za utumishi zitatumika juu yao. Tunahitaji watumishi waadilifu, na mimi nilipoingia umwenyekiti niliwaomba sana kupitia ofisi yako ya mkurugenzi, tujitahidi tufanye yale yanayokusudiwa kufanya kwa mujibu wa kanuni, taratibu.
Mtendaji kwa kawaida anatakiwa kabla hajahama kituo, hata kama akipata hiyo promotion ya kuhamishwa, ina maana kikubwa anatakiwa akabidhi ofisi kama ilivyo, ikiwa na makamilifu yake yote. Hapaswi mtendaji akahama akaacha madeni, maana sio kwamba labda tuseme ni mfano, ni tayari imeshatokea. Tuna watendaji ambao tayari wamehamishwa wako kwenye vituo vingine, lakini wamehama kutoka kituo ambacho alichokuwa anafanyia kazi awali, ameacha madeni, tena ni madeni makubwa. Na tukifuatilia sisi waheshimiwa madiwani, inaonekana ile hela ametumia kwa matumizi yake binafsi.
Kwa kifupi tu ni kwamba inatuathiri sana sisi waheshimiwa madiwani katika utumishi wetu, ile namna ya kuwaeleza wananchi kuhusu hela ambayo ni mwananchi amechanga, halafu inaonekana ni mtendaji amehama nayo bila kutoa sababu za msingi na kutoa vielezo kwamba ile hela imetumika katika matumizi gani. Inatupa wakati mgumu kuwaeleza wananchi wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea kama CMT, tunaenda kufanyia kazi. Na kwa ajili ya siku ya leo, mwenyekiti, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kuahirisha kikao cha siku ya leo ambacho ni cha siku ya kwanza ambacho iliwasilishwa taarifa za kata. Naomba niwasilishe. Karibu sana kwa kikao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.